Nacho, ukishakitambua kwamba hiki ndio kipaji cha nidhamu, watakutafuta tu. Mimi mbona nimewatafuteni? Watakutafuta tu. Utahaso huko mtaani kwa tabu, kwa shida, hujulikani, unahangaika, lakini kuna siku utafanya nini? Utatafutwa. Sasa leo nimeona niwaite, nilimwomba Zungu, nikamwambia Zungu, hebu nitafutie ndugu zangu hao. Lakini kesho ni siku ya Jumatatu, najaribu kuwaza haraka haraka, tutakuwa na tunakamisha kamisha maandalizi ya Mei Mosi. Lakini mkiniruhusu kesho nataka niwaite wale viongozi wa Mei Mosi hapa, tunafunga barabara hii. Kufunga barabara hapa mimi kwangu ndio maisha yetu. Kwani nini bana? Kwani wao peke yao tu? Na sisi tuna haki, si ndio? Kesho tunafunga barabara yetu hapa kwenye saa 4 hivi tunafanya matukio yetu. Nataka niwaite niwaonyeshe, hebu oneni. Hebu oneni. Oneni vijana wangu wa Arusha walivyo na mimi nataka tufanye, unajua tukishapiga hii tunaenda kupiga na ile magari. Yaani nataka mkoa huu kila mwezi kuna tukio. Nilikuwa namwambia mtu mmoja pale pale mnara wa saa pale. Pale mzee, mwaka mpya lazima tufanye maajabu pale. Pale tufunga barabara. Funga barabara pale, leta wanyama wale wa kule polini wale. Panga pale hata 50 pale. Yaani unamla pofu huku unampiga picha. Wewe unajua yule Bwana huyu ndio sio huyu lakini. Yaani ina maana yeye. Arusha oye. Samia oye. Kwa mimi nimewaita niwape neno la matumaini ya kwamba mnachokifanya ni kitu sahihi, na mimi mkuu wenu wa mkoa niko pamoja na nyinyi. Sasa tubadilishe hizi drift zetu hizi ziwe hela. Unajua mji umejaa wazungu wengi, Wahindi wengi, Waarabu wengi, Watanzania mpaka na Wasukuma, Wachaga humu, Wamasai humu, Wameru wamejaa kibao. Tukiliweka vizuri dude, kuna siku tunasema tu bana, kilomita 1 hii hapa tuachieni hapa, tuna maonyesho. Ukitaka kukaa upande huu unalipia shilingi, tunaanza kidogo kidogo, tunalipia shilingi 5,000 upande huu. Ukitaka kuangalia kwa mbali unalipia shilingi 2,000. Alafu na watu wa buku kama kawaida, kama show vile mwanangu. Hata nafika mahala tutawapiga mpaka laki. VIP pale laki moja moja. Na mnafahamu ya kwamba kuna uwanja unajengwa wa AFCON bilioni 286. Lakini uwanja wetu stadium hii hapa inakarabatiwa pale kule General Tyre pale, ule uwanja unaiona unakarabatiwa. Na mimi pale ndio niliolea pale. Send off yangu ilifanyikia pale. Mimi nimeoa Arusha. Kwa niko kwenu huku. Kwa hiyo wenyewe mashemeji zangu. Lakini nafikiri mtakuwa mmepata picha, mmenielewa, si ndio? Niliona leo hakuna cha Jumapili, tuonane. Tupige maneno mawili matatu. Alafu kesho siku ya Jumanne, Jumatatu, Jumatatu ikiwezekana tukutane hapa. Sasa kama kuna wengine mnawafahamu, waiteni, nataka wale wale waliotoka, unajua nimemwambia mkuu wa wilaya anafunga ile barabara pale Jumatatu na Jumanne kwa ajili ya wakina mama wanaouza shanga, wanaouza nguo za Kimasai, wale wanaouza wenye picha zao, wenye vinyago, yani kimsingi wanaojishughulisha na hizi shughuli ndogo ndogo hizi pale waje wauze. Tumepata wageni. Mkoa sasa umejaa wageni. Nataka kila wageni wanapokuja sisi tutumie kutengeneza nini? Pesa. Sasa kupitia hiyo fursa, kwa sababu kesho watakuwepo hapa, nitawaita around saa 4 wale viongozi waje hapa, alafu waone mambo yanayo hiyo kuelekea Mei Mosi, alafu tutapiga salamu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumtumie ujumbe kwamba mama, vijana wako inawezekana hujawahi kutuona mahala, lakini tupo. Unafurukuta mpaka mtu anakujua. Imani yangu inasema kwenye Biblia kuna andiko moja linasema kwamba jionyeshe ya kuwa umepata kibali mbele za Bwana.